Kundi lingine la wanafunzi wa Kitanzania wanaoelekea masomoni nje ya nchi kupitia taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link limewasili katika ubalozi wa India nchini Tanzania kwa ajili ya maombi ya visa. Kabla ya kuelekea ubalozini, kundi hilo lilianza mchakato wake katika makao makuu ya taasisi hiyo wakiongozana na familia zao kwa lengo la kuweza kukabidhiwa nyaraka muhimu kwa ajili ya kufanikisha zoezi lao. Akikabidhi nyaraka hizo baada ya kuzifanyia uhakiki, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel amewaeleza umuhimu wa kuhakiki nyaraka hizo muhimu kwa ajili ya kupata visa.
Kwa nini tuko hapa? Wadogo zangu, sisi wazazi wenu pamoja na nyinyi, mlipofika Global mlitamani kwenda nje, na imani yangu miongoni mwa sehemu mlizotamani ilikuwa ni India. Inaweza kuwa ilikuwa ni nchi nyingine, lakini finally mkachoose India. That's why we are here today. Lakini unapokwenda ubalozini kuna discipline yake. Are we all qualified kupata visa? It might be yes, kwa sababu ili uqualify kupata visa kuna requirement.
Mara baada tu ya kundi la wanafunzi hawa kukamilisha mchakato wa awali wa kuomba visa katika ubalozi wa India, waliweza kupata chakula cha mchana kwa pamoja kama ilivyo desturi ya taasisi hiyo, na kisha kutembelea jengo la Old Boma ambalo linatunza historia nzima ya jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kujifunza utamaduni na historia ya taifa lao ili nao waweze kuiwakilisha vyema nchi ya Tanzania kwa nchi ya India na kutangaza vivutio vya kitalii vilivyopo katika taifa lao. Dauda Muhammad ambaye ni mtembezi wa wageni katika jengo hilo amewaeleza wanafunzi kutunza historia ya nchi yao na kuitangaza nchi katika nchi wanazokwenda.
Ningependa tu kuwapongeza sababu unajua kuna nafasi mtu kuzipata inakuwa gharimu sana. Kuvuka mipaka nchi yako sio kitu kirahisi. Kwa hiyo mtapofika huko mzingatie vitu ambavyo vitabidi mzingatie kama sheria. Ukitoa hapo pia ukija kwa upande kama sisi nchi kama nchi au kuiwakilisha nchi. Kuwakilisha nchi sio tu kuiongelea nchi yako, tabia yako pia ndio inawakilisha nchi. Kwa hiyo tunavyojua sisi Watanzania ni wakarimu, marafiki na ni familia moja.
Wanafunzi nao wakapata nafasi ya kuzungumza na JLTV na kueleza kuhusiana na tukio hilo.
Naitwa Noela Kamuhabwa. Tulichojifunza hapa, tumejifunza wakoloni mbalimbali waliokuja Tanzania. Jengo hili limejengwa na Sultan Said Majid bin Said. Sisi kama wanafunzi wa Tanzania tutaenda kuiwakilisha vizuri nchi yetu huko India kwa kuongelea vitu vizuri vilivyoongelewa hapa. Kama Tanzania ni nchi moja yenye amani sana, watu wengi, wageni wengi wanakaribishwa.
Kwa majina naitwa John Serafin Limo, naishi Arusha, ni mwanafunzi ninayetarajia kwenda chuo cha Sharda University kilichopo India. Siku ya leo hakika ilikuwa siku nzuri sana. Ilikuwa ni lengo moja, yani kufuatilia visa. Tulianza safari yetu asubuhi, tukaenda ubalozini wa India. Tulifika pale tukapokelewa vizuri. Tulipofika wote tuliweza kufanyiwa interview na pia tukaweza kupata visa yetu. Kwa kuwa hilo ndo lilikuwa lengo letu kwa siku hii ya leo.
Wazazi nao waliweza kuungana na wanafunzi na kutoa maoni yao juu ya mchakato mzima ulivyokuwa.
Global mnajitahidi sana. Kwanza nikiangalia ile mnavyowaandaa hawa watoto, kwa kweli nimependa, kwa sababu hata pale tulivyokaa kwenye yale mafunzo, yani nimeona safi sana, kwa sababu mlikuwa mnawajenga.
Huu ni mwendelezo wa makundi ya wanafunzi wa Kitanzania kuelekea masomoni nje ya nchi. Ikiwa wewe ni muhitimu wa kidato cha sita ama diploma na unahitaji kwenda kusoma nje ya nchi, bado udahili upo wazi. Karibu uwe miongoni mwa wanafunzi wanaoelekea masomoni katika vyuo vikuu kwa nchi mbalimbali. Karibu Global Education Link.